Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatusikiliza siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama ulidhani ukimya wa Yanga kuhusu sakata la winga Bernard Morrison ulimaanisha kushindwa, basi ulijidanganya, kwani uongozi wa mabingwa hao wa kihistoria umelitaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwanyang'anya Simba pointi mechi zote walizomtumia Bernard Morrison, kwani hana mkataba halali na klabu hiyo. Klabu ya Dar es Salaam Africans imeibua upya utata mwingine wa mkataba wa mshambuliaji Bernard Morrison, wakidai hana mkataba halali na mabosi wake hao. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Africans Frederick Mwakalebela amesema hayo siku ya jana Oktoba mosi kwa kueleza kuwa wakati klabu yao ikipokonywa haki ya umiliki wa Bernard Morrison, wamebaini mapungufu makubwa katika mkataba wa mchezaji huyo na klabu ya Simba. Frederick Mwakalebela ambaye amekuja na nakala anaodai ni ya mkataba huo amesema kuwa sehemu zote za mkataba huo zimesainiwa na mchezaji huyo pekee, hatua ambayo siyo sahihi. Amesema katika mkataba huo pia hauna sehemu iliyosainiwa na kiongozi yoyote wa bodi wa Simba, lakini pia hauna saini ya shahidi. Pia amesema katika kila nakala imesainiwa na Bernard Morrison pekee bila ya upande wa pili, hatua ambayo inaonyesha watani wao hao hawakuridhia mkataba huo. Una mapungufu makubwa katika sehemu mbili. Hakuwa na shahidi lakini amesaini kwenye upande wake. CEO wa Simba hajasaini. Simba haijaridhia mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Bernard Morrison. FIFA inamtambua Bernard Morrison ni mchezaji wa Yanga. TMS ya FIFA inamtambua Bernard Morrison kama mchezaji wa Yanga. Mkataba wa Simba na Morrison una dosari, upande wa mchezaji umesainiwa bila shahidi, amesema makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela. Usajili wa Bernard Morrison kutoka Yanga kuibukia Simba umekuwa na sarakasi nyingi tangu awali, ambapo mwanzo kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya mchezaji na mabosi wake wa Yanga. Yanga walikuwa wakieleza kuwa mchezaji huyo ana dili la miaka miwili, huku mchezaji akieleza kuwa ana mkataba wa miezi ana mkataba huo wa miaka miwili, bali ana mkataba wa miezi 6 na umemalizika. Utata huo ulifanya suala hilo kutinga makao makuu shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo kesi yake ilisikilizwa kwa muda wa siku 3 mfululizo na hukumu ilitolewa kwamba Bernard Morrison ni mchezaji huru kwa kuwa mkataba wake na Yanga ulikuwa na mapungufu. Kwa sasa limeibuka tena sakata hili ambalo nalo linaeleza kuwa bado Bernard Morrison mkataba wake ndani ya Simba una mapungufu, muda ambao dirisha la usajili limefungwa na mchezaji huyo akiwa ameshacheza mechi ndani ya Simba. Bwana, tumeona matukio kama haya yamekuwa yanatokea hapa Tanzania. Tuliona kwa Bernard, tuliona pia kwa baadhi ya wachezaji, lakini Yanga tunakumbuka kwamba swala kama hili lishawahi kuwatokea kwa Hassan Kesi, baadaye Yanga wakahitajika kulipa pesa. Lakini pia kwa upande wa Bernard Morrison na klabu ya Yanga tukaona Bernard Morrison akawafikisha Yanga TFF na kudai kwamba hana mkataba. Lakini pia kuna mahojiano ambayo nilikwenda kuyasikiliza moja kwa moja ambayo alifanyiwa Chris Magoli, ambaye pia ni kiongozi pale ndani ya TFF. Yeye alizungumza kwamba Yanga waseme kwamba mkataba huo wao wameupata wapi, kwa sababu mkataba unakuwa kwa mchezaji ambaye ni mwajiri, ambaye ni mwajiriwa pamoja na waajiriwa wenyewe ambao ni klabu ya Simba pamoja na mkataba mwingine unabaki TFF. Hivyo Yanga hawawezi kuupata moja kwa moja mkataba ambao unamhusisha Bernard Morrison. Hivyo kwa upande wa magoli alizungumza kwamba suala hilo si la kweli, bali Yanga wanataka tu kufaidisha jamii, bali hawazungumzi kitu ambacho kipo sahihi. Lakini pia kuna mambo mengi tumekuwa tunayaona yanatokea kwa upande wa Tanzania. Kwako wewe ambaye unasikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media, ni kombe tu toa maoni yako kuhusiana na suala hili. Tumeona hapo klabu ya Yanga wao wanazungumza kwamba mchezaji huyo mkataba wake na Simba si halali, hivyo moja kwa moja wanahitaji kwamba klabu ya Simba ipokonywe pointi zote 10. Sasa itakuwaje? Kwa wewe ambaye unasikiliza taarifa hii, toa maoni yako na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Charito Jeyara, hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.